Asante sana, asante sana mkuu wa kazi.
Karibu sana Kiss FM. Mara ngapi?
Kuja Kiss FM mara yangu ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Nashukuru sana kukaribishwa hapa.
Sasa labda tuanzie tu hapo kuhusiana na namna ambavyo umekuwa ukiishi Marekani. Labda utofauti uko vipi na Marekani kwenye masuala mazima ya udhamini wa masomo ambayo umekuwa ukiwasaidia baadhi ya watu,
Kwa upande wa Marekani ni nchi ambayo ina vyuo vikuu vingi sana katika nchi hapa duniani. Na hivi vyuo vinakuwa vina fedha za kutosha kwa sababu most of them ni research based universities. Maana yake ni kwamba vinakuwa vinafanya utafiti wa kutosha. Sasa kutokana na uwezo wa kifedha, basi huwa zinafanya kutoa udhamini kwa watu wa nchi yao na watu kutoka nje ya nchi yao. Kwa hiyo unakuta kwamba vyuo vingi hasa hivi vikubwa vinakuwa vinatoa udhamini na hasa kwa watu wanaotoka katika nchi ambazo zinazoendelea katika kozi mbalimbali. Lakini japo udhamini mwingi huwa ni kwa level ya masters na PhD, upo vile vile udhamini wa level ya degree ya kwanza, yani bachelor's degree. Lakini vile vile na nchi za Ulaya na zenyewe zinakuwa zina udhamini vile vile, japo Marekani unakuwa ni mkubwa zaidi au mwingi tofauti na nchi nyinginezo.
na namna gani ambavyo watu wanaweza wakawa wanaupata urahisi ule wa kupata udhamini kule Marekani?
Udhamini unapatwa kwa kuangalia vigezo kadhaa, lakini kigezo cha kwanza kikubwa huwa ni kigezo cha matokeo yako yako namna gani.
Matokeo.
Yes, matokeo uliyopata kama ni matokeo ya high school, matokeo ya bachelor degree, matokeo ya masters, hicho ndio kigezo cha kwanza. Sio kigezo pekee, wanaangalia vigezo vinginevyo. Kwa mfano, wanaangalia kwamba nani akakuandikia recommendation letters na imeandikwa kitu gani mle ndani. Then kuna essays, kwa nini tukupewe scholarship tusimpe mtu mwingine? Au wanaweza kukupa short essays kama za leadership na mambo mengineyo. Lakini vile vile ni kwamba wanataka kuona kwamba impact yako ni ipi utakapokwenda katika ile nchi, katika kile chuo, katika ile community, na ukimaliza utafanya impact gani katika nchi yako ambayo umetoka. Kwa hiyo wanaangalia hivyo vitu vyote ili wasije wakatoa tu hela ambayo haina impact yoyote ile pale au ina madhara mabaya.
Okay.
Kwa hiyo wanataka kuona kwamba wanakuja wenyewe wanafaidika na wewe unarudi katika nchi yako vile vile unafaidika.
Kwenye hii scholarship ambayo mwanafunzi anakuwa anapata labda udhamini, pengine labda achangii chochote, ni kitu ambacho anasimamiwa kila kitu.
Ndio. Ndio hivyo. Sasa kuna umegawanyika sehemu kubwa mbili. Kuna udhamini ambao tunasema ni 100% na kuna udhamini unakuwa ni wa percentage fulani. Wa 100% na wenyewe umegawanyika sehemu kubwa mbili. Kuna mmoja ambao wenyewe unakupa baada ya kuwa umeshafika chuoni. Maana yake ni kwamba hautakulipia gharama za mwanzoni kama vile gharama ya visa, gharama ya tiketi havitokulipia. Wanakulipia wewe baada ya kuwa umefika shuleni. Ila upo udhamini wa 100% unaanzia kulipia tiketi, visa na gharama za kuishi kule. Nimesha kupata vyote viwili. Mara ya kwanza watu Marekani nilipata udhamini wa Fulbright mwaka 2008, ulipia visa, gharama ya tiketi na gharama zote. Mara ya pili nikapata udhamini mwingineo wa kwenda kufanya masters, wakati na kuwepo kule wenyewe ukalipia gharama ya tiketi, hakulipia visa, wakalipia gharama nyinginezo. Alafu kuna mwingine akwambia bwana, tutakulipia tu ada, gharama ya kuishi tutajilipia mwenyewe, au tutakulipia 80% ya ada, alafu na chakula ba 50%. Kwa hiyo wanakuambia from the beginning, kabla hujaomba unapewa asilimia ngapi katika kile unachokiomba katika mazingira hayo hapo.
Tupo na Bwana Ernest Makulilo, huyu ni diaspora ambaye anaishi Marekani na tutazungumza naye hapa bana. Ni wakati sahihi sasa kuwa na uraia wa nchi mbili na una faida gani kimaendeleo? Kama una swali basi tuandikie hapa kupitia 0783882266, lakini bila shaka ni kwamba tuko live kwenye YouTube channel ya Kiss FM Tanzania, unaweza kutazama hapana. Niko na gazeti Mwananchi ukurasa wa mbele umeandika maslahi vitendea kazi polisi kuongezwa. Nimeona sasa sijui kwa nini kana raia,
Sema kuna watu na roho ngumu. Ah, huwezi kujua, huwezi kujua. Unajua anayesifia mvua mpaka inyeshe, huwezi kujua wewe kilimsibu nini. Na kuna wengine si wanataka vile vile uraia pacha kama mimi.
lakini na kuna ndio na kuna
Umenielewa vizuri eh? Sasa kwa wanaotaka wana hoja zao wenyewe na wasiotaka wana hoja zao wenyewe. Ndio maana unakuta kila mtu anakuwa na maamuzi yake mpaka umuulize swali ndio anaweza kukupa majibu yake, si ndio eh? Kuna kitu kingine kinaendelea?
ndio na una kati ya vile ambavyo amezungumza masuala ya uraia hapa, kwa sababu tupo na pia na Bwana Ernest sasa pia akawa na ufafanuzi zaidi.
Mm, mm, mm.
Hii inatokana na nini? Pengine mtu kuukana uraia wa nchi ambayo anatoka.
Kwanza kuna kauli mbili ambazo ni tofauti. Kuna kuukana uraia na kupokonywa uraia. Sasa huwa tunatumia, nitatumia ile ripoti iliyotolewa serikalini, bungeni, kuukana uraia kisheria Ni kwamba kuna fomu unakwenda kuijaza, inapelekwa mpaka kwenye wizara husika, waziri wa mambo ya ndani, wizara gani wanaoshirikiana nao kwenda kuukana uraia. Ni process tofauti. Alafu kuna lugha ambayo imeandikwa kwenye katiba ile ile ambayo inatumika mtaani kwamba raia wa Tanzania akichukua uraia wa nchi nyingine wanasema ameukana. Hujaukana uraia. Ile ni lugha, mimi nachukua ni lugha hasi. Mtu anapokonywa uraia akichukua uraia wa nchi nyingine, kwamba wewe ukienda kula kwa jirani na kufukuza sio mtoto wangu tena. Ila yule mtoto akuja kusema kwamba mimi kwa zile sio siri kwako baba, hapa sio nyumbani kwangu, nimehamia kwa jirani. Hakuna mtu aliyesema hivyo. Mimi hapa ni raia wa Marekani. Wakati nachukua uraia wa Marekani, hakuna sehemu nilikula kiapo kwamba naukana Utanzania, na wala hakuna fomu unayoijaza ya Tanzania ya kuukana uraia. Kuukana uraia ni voluntary na legal procedure. Tuanzie hapo. Lakini tunachukua kwamba huyo ameukana kwa sababu amechukua uraia wa nchi nyingine, kwa sababu hatuna uraia wa nchi mbili katika mazingira hayo hapo. Sasa kuna sababu nyingi sasa kwa swala la kuukana, kuna sababu nyingi za kumpelekea mtu kuchukua uraia wa nchi fulani. Sababu kubwa ni maslahi. Lakini iondokane na kwamba mtu anayekwenda nje ya nchi, mtu anayeishi nje ya nchi, mtu anayeamua kuchukua uraia wa nchi nyingine, sio kwamba haipendi nchi yake ya Tanzania, sio kwamba sio mzalendo. Mimi ni mzalendo kuliko wazalendo wengi walioko hapa, kwa sababu kuna watu walioko humu ndani wanakula rushwa zaidi na wanaangamiza hii nchi wakiwemo humu ndani, wakiwa ni watu ambao hawana uraia wa nchi nyingineyo. Kwa sehemu unayoishi, karatasi unayomiliki ile pale lisiwe kigezo kumdefine mtu kama ni mzalendo au sio mzalendo.
Lakini wewe unaishi nje na unaruhusiwa kuishi nje wakati uko raia wa Tanzania. Nini kilikusukuma ubadilishe uraia wako kwamba ukasema hapana, kwa sababu nyumbani Tanzania lakini naishi huku niwe raia wa huku huku? Kwa nini usiendelee kuishi na utanzania wako huko ughaibuni ambako ulikuwa unaishi?
Swali zuri sana, swali la msingi. Unapokuwa raia wa Tanzania au raia wa nchi nyingine huko Marekani, unategemea unakaa kwa hadhi gani?
Ndio. Mm.
Unaweza kama mwanafunzi una muda wake, lakini kuna hadhi moja inaitwa permanent residency status ambayo kwa Marekani tunaita green card, green card, green card.
Mm. Ndio.
Alafu kuna uraia. Unaweza ukafikia kwenye permanent residence ukaishia pale pale, usiende kuchukua uraia. Lakini sasa ile permanent residency status inaweza ikanyang'anywa kutokana na baadhi ya makosa utakayoyafanya. Hiyo ni moja. Kwa mfano, ukitembea bila ile kadi unaweza kwenda jela. Ukihama address moja kwenda address nyingine, usipobadilisha ile address kwa muda wa siku 10 unaweza kuwa deported. Ukipiga kula wakati usikupiga kula unaweza ukarudishwa nchini kwako. Ukisafiri kutoka Marekani kuja Tanzania au kwenda nchi yoyote ile pale ukakaa miezi 6 mfululizo, unanyang'anywa ile kadi. Unless otherwise ukae miezi 5 urudi au uombe kibali maalum cha kukaa zaidi ya miezi 6. Kwa kuna baadhi ya masharti yake ile pale. Lakini vile vile yes, unapata kazi zote unaweza kufanya, lakini federal government jobs, kwa mfano shirika la posta, kufanya kazi kwenye shirika la reli, kuna baadhi ya kazi nyingi za serikali za kawaida huwezi kuzifanya kwa sababu sio raia. Hiyo ni mojawapo. Lakini tunapoenda kule, hatuendi kule kwa niaba ya kwenda kuishia kufanya kazi ya kupiga box maisha yetu yote. Unaweza ukateuliwa kuwa balozi wa Marekani nchi fulani, unaweza kuwa consular officer katika nchi fulani, na procedure kule ziko very clear. Kwa mfano, ili kuwa consular au kuwa diplomat Marekani ni mtu mwenye umri wa miaka 21, high school, raia wa Marekani, unafanya mtihani, ukifaulu unapewa. Kwa hiyo ukisema mimi sitaki kuchukua uraia, maana sitaki good opportunities. Kwa hiyo kipindi fulani tunachukua uraia, mojawapo ni kwamba tunataka kufika at the peak na sio kuishia tu kwenye vile vyeo vidogo vidogo. Mimi nimeshafanya mtihani wa diplomat, nilikosa max 4 mara ya kwanza, mara pili nikakosa max 12, 15, ningekuwa diplomat wa Marekani. Lakini ni kwamba hizo ni fursa ambazo zinakuwepo. Lakini sasa ukisema kama mimi siutaki ule pale, kuna watu wengine sawa, anasema kwamba mimi labda mimi na mali tayari Tanzania, nina kiwanja, nina shamba, nina nini, na sheria Tanzania hairuhusu, basi anaamua kubaki na yule pale. Lakini kuna watu wengine tunachukua ule uraia kwa sababu vile vile tunataka kujisimenti katika zile fursa na tuweze kufika juu zaidi katika kule ambapo tunawakilisha nchi yetu vile vile katika mazingira hayo hapo.
Tutakuja kuendelea na yapo mengi sana ya kuzungumza kuhusiana na masuala ya uraia.
Sawa.
Kwa hiyo una swali tuandikie 0783882266.
Na vile vile tuko mubashara kupitia YouTube channel yetu kama Kiss FM Tanzania. Habari Leo, gwiji la habari.
Ni diaspora ambaye anaishi Marekani na tulikuwa tunazungumza masuala hapa, kuna faida gani hizo za kuwa na uraia wa nchi mbili, yani uraia pacha, si ndivyo?
Ndio.
Uraia pacha.
Na waziri pia nimeona jana bungeni amezungumza kuhusiana na masuala ya uraia hapo, amegusia mambo kadhaa hapo, ikiwemo wengine kuukana kwa mujibu ambao amesema, lakini pia amezungumza kuhusiana na wale ambao wamepewa.
Kuukana
Hivi kwanza kuna utaratibu gani ambao ni sahihi kwa Marekani kupewa, tuanzie kwa Marekani kupewa uraia, kwa sababu Tofauti labda na hapa Tanzania.
kupewa uraia kwa Marekani. Kwanza karibia nchi zote dunia nzima zina utaratibu unaofanana.
Okay.
Uraia kuchukua sio njugu kwamba unafika tu unakupa uraia kwa sababu uko Marekani au uko Tanzania. Unakuja na hadhi fulani, kama tumeenda kama mwanafunzi, umeenda kutembea, umeenda kufanya nini, utasota, utafuta njia unayoijua wewe mpaka uwe permanent resident wa Marekani. Kwamba aidha umeoa raia wa Marekani, mimi nifunga ndoa na raia wa Marekani nikapata permanent residence green card kupitia ndoa. Unaweza ukapata permanent residence kupitia ajira, mwajiri wako akakufailia kukupa green card. Unaweza ukaipata kupitia masuala ya kidini, unaweza ukaipata kupitia masuala ya asylum, unaweza ukaipata kupitia kwa njia, mfano kwamba una ndugu, mfano mimi hapa nikimwapply baba yangu, mama yangu, na kwa sababu mimi ni raia wa Marekani na yeye anaweza akapata. Kwa kuna njia kadhaa unaweza ukapata. Ukishakuwa permanent resident, unabidi usubirie muda fulani kwanza, miaka 5 kwa green card ya yoyote ile pale, alafu kama ulipata kwa kupitia njia ya ndoa unasubiria miaka 3. Kwa ukipita ule muda unaotakiwa, kama unapenda sasa kuwa raia, ndio unaomba kuwa raia. Ujerumani wenyewe wanataka kupunguza, mfano iwe badala ya miaka 7 iwe miaka 5, kwa sababu nchi na nchi inatofautiana ni muda, lakini unabidi uwe permanent resident wa ile nchi kwa muda fulani kwanza kabla hujaenda kuwa raia. Kwa hiyo ni ombi lako kama unataka kuwa raia kuishia pale pale kwenye permanent residence katika mazingira hayo hapo. Na ukiomba kuna utaratibu, unajaza form, utaitwa kwenye interview, I mean unafanya mtihani wa civics, mtihani wa history, ni maswali madogo, maswali 10 tu.
Kwa hiyo haitofautiani hata huko pia iko hivyo.
Ni hivyo hivyo nchi karibia zote.
Kwa hiyo Kibu Denis kafanya civics.
Sasa kwa nini asifanye? Kibudenga. Kibudenga. Sema yule na umesikia hapa alikuwa anaainisha kwamba inawezekana umekwenda kusoma, umeenda sijui kufanya nini.
Eh.
Yaani kwa njia yote una fight ili mpira.
By the way, kwa sababu Kibu Denis ni mcheza mpira, kwa hiyo labda huenda pia
Mpira umemfanya.
Na hata kwa mfano tuchukulie, sina uhakika na Hasheem Thabit kama ni green card holder au sio, sina uhakika.
timu.
Shem.
Ila kwa mfano Hasheem Thabit alivyosajiliwa NBA, kwa sababu ana mshahara wake uko zaidi ya dola milioni 1, I believe so, by default unaruhusiwa kupewa green card kwa sababu wewe ni kama mfanyabiashara, utaajiri watu zaidi ya 10.
Sawa sawa.
Okay.
Mfanyabiashara hapa Tanzania, mfano tuchukulie Fred Vunjabei, ana uwezo wa kufungua kampuni yake branch Marekani na akapewa visa inaitwa L1 visa, alafu na baadaye akajisponsor yeye mwenyewe kupewa green card. Ukiwa na investment ya dola milioni 1.3 .5 unaruhusiwa kupewa green card milioni 1.5.
Dola? Aya bwana, sio vipi mfukoni hapo?
Kwa kuna njia nyingi sana za kupata ile pale ambazo baadaye kama unapenda kuwa raia katika mazingira hayo hapo.
Ndio.
Lakini sijui kama kunaweza kaongea hichi nitaka kukizungumza kwanza. Sometimes huwa tunazungumzia hii hapa watu hawaelewi zaidi, lakini huwa kuna changamoto zinazokuja hasa kuzungumzia fear iliyoko uraia pacha. Lakini kila fear ikija inaanza na kwamba usalama wa nchi. Sasa tuanze kwanza kwenye hilo hapo. Tuna uraia pacha unaweza kuwa katika makundi tofauti tofauti, kwamba una uwezo kusema kwamba uraia pacha naruhusu katika nchi yangu, ila ni kwa Watanzania wangu waliochukua uraia nchi zingine wanaruhusiwa kuwa na uraia wa nchi hizi mbili, lakini sio mtu mwingine. Kwa hiyo hii hoja ya kusema kwamba wazungu watamiminika kuja kuchukua uraia, mbona hawajamiminika Kenya? Mbona hawajamiminika Uganda? Mbona hawajamiminika nchi zote za wazungu za uraia pacha? Kwa nini hawajamiminika kule, kumiminika Tanzania? What's so special Tanzania, hizo nchi zingine hazipo? Hicho kitu cha kwanza. Kwa hiyo tunaweza tukacategorize kwamba tunataka uraia pacha, yani serikali ikasema okay, ni kwamba uraia pacha tunarulizi kwa wazawa wetu, DNA yetu tu. Wewe kama unatokea Uingereza hujawahi kufika, no, utapewa uraia pale. Lakini vile vile tunaogopa kwamba kutupa uraia. Mimi hapa nimekulia hapa. Juzi juzi hapa tumeona wakimbizi elfu ngapi wamepewa uraia, 10,000, 20,000, elfu ngapi? Unaona? Kitu cha pili kuna swala la usalama. Hao akija huku watashika position, itakuwaje hao hapo? Hata Marekani ukiwa na uraia pacha, sio kwamba sababu kuteteza, ukiwa na uraia pacha huwezi kuwa rais, huwezi kuwa speaker, huwezi kuwa waziri, waziri wa mambo ya nje. Kuna position nyingi sana huwezi kuzigusa. Kwa hata Tanzania sasa hivi iko clear kwamba hata baba yako na mama yako ni wa Tanzania, ukazaliwa tu Burundi, huruhusiwi kupewa kugombea urais wa Tanzania. Ni raia wa Tanzania mwenye wazazi na aliyezaliwa katika ardhi ya Tanzania. The same way Marekani, baba na mama ni wa Marekani, ukizaliwa nje ya Marekani huruhusiwi kugombea urais. Kwa kuna position unaweza kusema bwana tunakupa ule pale, huingii usalama wa taifa, hushiki position ya kijeshi kuanzia makopo, kuanzia captain usikushika. Kwa tunaweza tukalimit hivyo vitu vyote. Na hakuna kwamba tunataka kwamba tuje hapa kuja kuwa majeshi. Hicho kitu hakipo. Kuna vetting kubwa sana inayofanyika mpaka mtu kushika position ambazo unashika siri za nchi. Kwa hiyo tuondoe hiyo hofu kwamba watu wakija watachukua ajira zetu. Yaani mimi nitoke Marekani nije kufanya kazi hapa, Kuajiriwa na mtu wa kawaida wa Tanzania, mazingira ya kawaida ni ngumu sana. Wengi tunataka kuja huku kuinvest na kucreate ajira kwa watu wengineo, kuja kucreate Airbnb kuzifungua hapa, ndio malengo kubwa tunakuja kufanya hivyo. Kuona mashamba tunataka kufanya hizo hadhi, unaona. Kwa hiyo tunapokuja huku tutazidi kuongeza faida, na ndio maana kama umesikia bungeni tu juzi juzi hapa amezungumza kwamba dola bilioni 1.1 imetumwa, na hiyo ni mfumo rasmi. Achana, kuna mtu amemtumia mlembo wake hela. Achana, mimi nimekuja hapa nimekuja na hela mfukoni, hiyo haihesabiki katika mfumo wa BOT bado. Kwa hela inayokuja bado ni kubwa mno, lakini what if tukiruhusu haya mambo yote, itakuja hela kiasi gani? Investment kubwa itakuwa kiasi gani? Kwa kuna fears katai, lakini ni kwamba tujifunze kwa wajirani zetu ambao wote wana uraia pacha. Tunakuwa punished katika mazingira gani? Mimi mfano, tuende kwenye biashara. Unasema bwana, siwezi kufanya biashara. Sasa kwa nini mimi sasa hivi ni Marekani, nakuwa treated kama Marekani. Nimefungua kampuni Tanzania, lakini nimefungua Marekani, nimefungua foreign company. Lakini nimeifungua kampuni Tanzania, nimefungua kampuni Kenya. Procedure ni kwamba Marekani akifungua Tanzania kampuni, mfano mimi nalipa dola 4,000, nikaenda kufungua Kenya nafungua kwa dola 300. Na Kenya nafungua ndani ya siku 3 siku 5 maximum. Tanzania inachukua zaidi ya mwezi mmoja, miezi miwili. Ukienda Rwanda unafungua ndani ya masaa 48 kampuni ina operate. Na sheria za biashara zinamlinda yule investor. Kwa kama tukisema kwamba aje kuinvest unaweza kuinvest pure business wise, nitaenda hizo nchi zingine. Ila kwa sababu tunaangalia tunataka tuwekeze katika nchi zetu, inakuwa bado tunapata ugumu fulani. Kwa Mkenya akija Tanzania anafungua biashara kama mtu wa East Africa. Lakini wa Mkenya au mtu wa Uganda ni raia wa Marekani kama mimi. Kwa tuko tayari Mkenya ale good time ya Tanzania, lakini wewe uko hapa kama kitu alivyozungumza kwa hapa kipindi fulani wakati yuko rais, anasema tatizo kuna watu wengine wanabisha, anasema kwamba mtafaidika, mtakula huko na huku. Ndio anasema kuna baadhi ya viongozi wanamwambia hivi kwamba hawa wamekaa huko, sio wameukana. No. Kwani kula huko na huko tofauti yake ni nini?
Lakini katika hayo tu tunaongea, Waswahili tunasema mshika mawili moja umponyoka. Kitu gani ambacho nyinyi mnataka mfaidike sana au mnakikosa kama ukiwa na uraia tu wa Marekani ingawa ni Mtanzania? Hapa umeongea machache ambayo mimi nimeyaelewa. Kitu gani ambacho mnakikosa zaidi na kinawauma sana kwamba hiki sisi ndo tunachokikosa na ndo tunachokililia na ndo tunachopigania?
Yeah. Moja, mimi hapa ukiniambia mimi nimeukana uraia wa Tanzania wakati sijaukana, ukiniambia kwamba wewe sio Mtanzania lakini baba yangu mama yangu nimesoma nimekula maugali hapa na hata Marekani nakula vyakula vya Kitanzania, maana yake za moja hunitako mtu anauliza identity, anauliza identity fulani kisaikolojia na muaffect.
Yes. Ndio.
Mimi ni nani? Mimi ni Mtanzania, ni Marekani. Achana hizo documentation, na tunachanganya vitu viwili, kuna citizenship and nationality, ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Hata passport yangu ya Marekani imeandikwa place of birth in Tanzania, haibadiliki ile pale ulipozaliwa, haibadiliki. Kwa kitu cha kwanza unamuondolea mtu ile God given right kwamba wewe sio Mtanzania tena, wakati wewe unakuwa ni ile origin yako. Lakini mbili, nachokikosa ni hiki hapa, ni kwamba hata kama nikija hapa vitu vingi mimi siwezi kucomment vya Kitanzania kwa sababu kisheria sio Mtanzania, lakini mimi ni mtu hapa naweza nitakuwa ni comment baadhi ya vitu vinginevyo. Sasa hivi siruhusiwi, obviously kwa sheria unaweza ukaadopt mtoto, lakini procedure za adoption zinakuwa kama Marekani mwingine. Nikitaka kuadopt Tanzania kwa sheria ya Tanzania, inabidi nije Tanzania nikae miaka 3, nijifunze Kiswahili, nijifunze utamaduni wa Kitanzania. Mimi hapa huyu huyu, kwa nini nifanye vitu vyote hivyo? Kufungua tu benki account, nakupa tu mfano, kufungua benki account Tanzania imeruhusiwa kwa mara ya kwanza tarehe 3 tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka huu ndio imeruhusiwa kwamba mtu Mtanzania aliyechukua nchi nyingine anaruhusiwa sasa kufungua benki account. Ni maendeleo ya kwanza, tunashukuru kwamba naweza kufungua kile dola account, naweza nikafungua. Lakini chukua kufungua tu benki account. Tunajiuliza kwa nini Kenya wanatushinda? Kenya wako so proud kuwa Kenyans wakiwa overseas kuliko ni wa Tanzania. Kwa nini? Mimi mwisho niambia mimi sio mtoto wako. Why should I be proud? Kwa unamruzi mtu confidence yake. Hata watoto wetu wanaweza kuruzi ile kwa sababu kwamba wazazi wao wamekukana huko, yani kwamba Tanzania imekukana. Tuna lose opportunity kwamba watoto wakicheza mpira, wacheze sijui basket, wacheze namna gani, hawawezi kushiriki hapa. Tunashabikia mipira sijui Senegal, sijui tunashabikia Morocco, tunashabikia hapa. Zote zinafanya vizuri kwa sababu ya dual citizenship. Kwa hiyo ni kwamba ujumla ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo tunaweza kusema kwamba hata mimi nikija hapa, yes, nasema nikija hapa Tanzania tunaruhusiwa kuja kwa visa, niko kwa visa, lakini nakuwa kama vile mgeni fulani hapo. Unaweza kumwambia kutoka katika nchi yetu. Ya, wana haki, sio nchi yangu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vitu viangalie hivi hapa ambavyo vinaweza vikatusaidia kwa mbeleni.
Kwa hiyo uraia wa nchi mbili ama kutokuwepo kwa uraia wa nchi mbili una athari gani kwenye masuala ya kiuchumi zaidi?
Kuna investment nyingi sana mtu anaogopa kuja kuziweka hapa. Kwa nini niweke investment hapa ambapo sina uhakika wangu na kuwaje? Lakini mbili ni kwamba Tunapozungumzia sisi kama Watanzania, uko immigrant, sio kama una hela mengi sana. Ilo tuondoe kwanza ile wazo kwamba mtu ana dola 5,000 pale, dola 2,000, dola 6,000 hapa, whatever, ana uwezo wa kufanya investment katika nchi yake taratibu, lakini kwamba unamzuia inakuwa ni ngumu. Tuchukue kwa mfano NSSF walijenga majumba au nani, NSSF au nani, shirika la nyumba la taifa yeah.
NHIF.
Walijenga zile nyumba, wanakuja Marekani au wanaenda Ulaya, bwana njoo mje kununua hizi apartments. Mimi siwezi kununua apartment. Kwa nini siruhusiwi kumiliki ardhi Tanzania? Unaona? Lakini apartment ni dola ngapi kwa mwezi? Dola 200, dola 300. Yaani mimi nitashindwa kupiga box kule nichukue dola 200, dola 300, dola 500 kwa mwezi ni kulipa wewe. Naweza, lakini siruhusiwi. Kwa unaogopa aje assume umeruhusu ile pale. Nenda real estate za Kenya, hiyo Airbnb, wa Kenya wangapi wako ughaibuni wanamiliki? Ni vitu vya kawaida mno ambavyo tunaweza tukavifanya, lakini sasa tulikuwa tuko limited, tunazuiliwa kwa namna moja au namna nyingine katika mazingira. Kwa nchi ina lose a lot. Japo kama ni hela ndogo ndogo unasema kwamba bwana wewe kazi dola 500, dola 1000, dola 1000 ngapi. Sasa hivi wanatuma hela, wanatuma hela kwa ndugu zao, lakini sio katika investment wise. Au tuseme kwamba kuna uraia pacha. Sasa hivi naweza kusema bwana mimi nafanya kazi maybe Apple company whatever. Work from home inaruhusiwa. Kwa naweza nikaja kuishi Tanzania, yani ndio permanent base yangu na internet na nafanya setup hapa, lakini hela inavyokuja na inalipa kabisa kodi moja kwa moja ndani ya nchi. Unaona? Lakini naishi Tanzania. Kwa hiyo hela inakuja kuwa ni kubwa zaidi. Retirement watu watakuja kuishi Tanzania badala ya kubaki kule Marekani. Lakini mtu hawezi kufanya retirement Tanzania wakati ni Marekani, lakini kumbuka imetokea huku. Kwa kuna vitu vingi sana vinavyokuja ile pale.
Mara kadhaa mmekuwa mnakutana na baadhi ya viongozi wakiwa na wanaenda huko maeneo mbalimbali. Umeona hata mara nyingi unaenda waziri mkuu anaenda anakutana na madiaspora, pengine wanaishi Zambia, wanaishi Marekani, huko China, wapi.
Ndio.
Mmekuwa kutana nao, pengine yapi haya ambao mnayazungumza ya kuhitaji uraia pacha huwa mnayafikisha na labda respond iko vipi?
Ndio. Kila kikao tunazungumza kipindi cha Kikwete, Mheshimiwa Sita alikuwa anakuja kule, Membe alishakuja, Kabudi alikuja, tumeongea nao sana. Lakini tatizo kwamba unaweza kuongea na mtu, yes, yeye kama yeye anatambua hicho kitu, lakini ni swala la kitaifa, sio swala la individual mtu fulani. Na ndio maana kwa linaanzia kaida kwa rais kuja kwa watu wengineo. Binafsi mimi nampongeza Mama Samia. Kwanza moja, hata kusema kuna kitu ambacho tutakuja kujadili, wanasema ni hadhi maalum. Hii discussion imezidi kuja zaidi kwa sababu ya rais wa sasa hivi ameipa kipaumbele, ameruhusu hizi discussion na issue ya katiba mpya inakuja, issue gani hizi hapa. Na leo katika bunge Mheshimiwa Waziri wa mambo ya nje atatoa katika budget nani ripoti yake budget hii pale, amesema atatoa mustakabali wa hiyo hadhi maalum, japo kwamba kuna bado kuna vitu vingine kutoka Ulaya pacha zaidi kuliko hiyo hadhi maalum, lakini it's a good step.
Makadirio
Kwanza tukubaliane mpaka hapo wanachokifanya mpaka hapo. Kwa ni kwamba tunaongea nao na wanasikiliza. Kumbuka Mama Samia alipotoka Ufaransa, alivyotua airport, alipoongea na wananchi, kitu cha kwanza alisema nimekutana na wanangu Ufaransa na nikaenda sijui Belgiji, nimeenda nchi gani, na waahidi nitaweka hadhi maalum kwa sababu tunataka nyie ni waletu, hatuwezi kuwaacha mkapotea. Unaona kwamba watu tunaongea naye, lakini inategemeana na vile vile kwamba yeye kama rais alipotoa ile tamko akasema namwagiza waziri wa mambo ya nje aje, akamwagiza waziri wa mambo ya nje kipindi kile alikuwa ni mheshimiwa balozi nani yule alikuwa nani, nimeshamsahau jina lake kidogo, ambapo kwa balozi Marekani kipindi cha nyuma, akaja kuwa waziri, akaja akaongea na Marekani na ikarusha msa live ile pale, wakatupa mustakabali vitu gani tutakumbuka katika hiyo plan. Amemwagiza nani balozi, kuna balozi sasa, kuna balozi wa diaspora, yani umeona kitu kingine ambacho mambo namna ile pale, ambapo mimi nashukuru alikuja balozi kuongea na alikuja kuongea Marekani, akasema bwana, mustakabali tunafanya 1 2 3. Kwa hiyo sasa hivi tunaona kwamba kuna hiyo hopeful ambayo hata sasa hivi tukiongea tunafurahia kwamba yanasikilizwa na mengi yanaanza kufanyiwa kazi. Ni swala tu la je, ni uraia pacha au hadhi maalum inakuwaje? Ndio hizo discussions zinakuja. Na wiki iliyopita niliattend, wamezindua database maalum ya diaspora ambayo ilikuwa haipo, kwa kuandika kila unaenda kuandika daftari kwenye ubalozi fulani. Sasa hivi database yote ile pale ambayo imekuwa linked na mabenki, inakuwa linked na real estate, imezinduliwa wiki iliyopita, ambayo hiyo hapo itakuja kuwa na msaada mwingineo kuangalia wako wa diaspora wangapi, waliochukua uraia ambao bado ni wanafunzi au ambao wamefanya wanaishi tu kule moja kwa moja, lakini wanakuwa linked na financials na economy ya nchi. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tunaona ni very very positive na vitu tuvipongeze kwa asilimia kubwa sana.
Okay, raia wa Marekani ambako unaishi wewe ambaye anaishi Tanzania sasa na yeye amepata uraia kwa sababu sisi tunasema bado hatuna uraia pacha.
Yeah.
Na maana kama aliwacha Umarekani wake amekuja Tanzania, anakuja kuishi Tanzania kama raia wa Tanzania, akienda Marekani naye anakuwa anaomba visa kama wewe ambavyo unaomba.
Yeah. Hivyo
Nani anafaidika kati ya wewe na yeye?
sasa twende taratibu kwanza.
Eh.
Tanzania utamwambia mtu ukana ule uraia, asipokana unajua kama muukana.
Mm.
Na sisi tunafanya ustaarabu. Mimi hapa nafanya mfano, wengi wa Tanzania ni wastaarabu sana.
Ndio.
Mfano mimi nasema kwa mimi ni raia wa Marekani.
Mm.
Sina uraia wa Tanzania na sina passport ya Tanzania. Ila mimi nikichukua uraia wa Marekani, how do you know? Hauna database ya kujua kama nimechukua uraia wa Marekani. Kwa hiyo naweza nikaja hapa Tanzania, nikachukua NIDA, nikachukua kila kitu, sababu mwenyekiti wa mtaa ananifahamu, baba yangu ananifahamu, naosha nimesoma hapa, nimebatizwa hapa, padri wangu ni huyu hapa, au naenda madrasa ni hapa.
Mm.
Naweza nika operate kama Mtanzania bila kujua. Ila tunafanya ustaarabu, hatutaki ku abuse ile system.
Yeah, of course.
Ndio maana tunasema bwana sisi ni maraia, lakini kile kitu cha namna ile pale tunataka tufanye recognize. Lakini mtu anaweza kama kukaa kimya, huwezi kujua. Kwa hata kusema kwamba ni aje bwana wewe umeamua kuchora Tanzania ukane ule wa kwako, hata kula kiapo cha Tanzania na kula kiapo cha utiifu wa Tanzania, sio cha kukana wa Marekani. Kukana wa Marekani inabidi kwanza uende balozi, kama uko Tanzania, uende balozini kwao, ujaze form, uwe cancelled kwamba ujue unachokifanya ni nini, kwamba kwa nini unakataa, unawacha uraia, unajua athari yake ni nini kukana uraia, unakuwa cancelled na unalipa hela dola kama karibia dola 1000 kukana uraia ule wa Marekani, sijua nchi zingine. Kwa ni process ni ndefu ambayo ukurupuki kukana ule pale. Lakini kama ukiukana, ukiamua kurudia ule uraia, unarudia anytime, kwa sababu wewe ni mzaliwa wa ile nchi. Lakini sidhani kama kuna watu wana ile kwamba wanaukana ule pale afu wanaweza mimi anakwambia nimeukana kwa maneno hapa. Marekani yenyewe inatambua uraia hata nchi tatu nchi nne, they don't care. Elon Musk raia wa Afrika Kusini, wa Marekani, raia wa Canada. Anafaidika kote.
Kwa hiyo una swali tuandikie bana kupitia 0783882266. Tuko live kwenye YouTube channel ya Kiss FM Tanzania. Masuala ya uraia haya na tumeyasoma pia kwenye civics huko.
Ah, sio kaishia kuyasoma, tunataka uishi maisha hayo mzee. Unajua kuna vitu vingi sana tumevisoma, unaweza ukajua, unaona kama unasikia mbona ile kuna ile M afu mbele pale kuna kambili juu hivi au kuna O afu kuna ile oxygen ile. Unaweza mbona mtaani huku siishi nayo? Mimi nakunywa tu maji, navuta tu hewa. Kwa kuna vitu vingine tulivyovisoma lakini hatuvitumii. Hebu tutumie leo uraia pacha huu. Tuone hapo inakuwa kwaje.
Bana, kuna faida zingine ambazo pengine mtu akiwa na uraia wa nchi mbili pengine anaweza akazipata.
Mm.
Ndio. Moja kwanza moja nizungumzie swala moja la faida ya usalama kwa nchi ya Tanzania, kwa sababu unajua akifanya kosa hapa atakimbilia nchi nyingine.
Mm.
Yeah, okay, yeah.
Passport ya Marekani imeandikwa hivi. Kwa mimi ninayo kwa sababu ndio ilivyoandikwa.
Mm. Mm.
Ukiwa na dual citizenship imeandikwa pale kwenye passport.
Uraia wa nchi mbili.
Ukaenda katika ile nchi mama yako ambayo ile yenye dual citizenship with, kwa mfano umetoka Marekani ukaja Tanzania,
Ndio.
Yeah.
Mm.
ukafika katika ile nchi ukafanya kosa katika ile nchi, unakuwa treated kama raia wa ile nchi uliyofanya makosa.
Okay.
Kwa hiyo
Maana yake ubalozi wa Marekani hautogusa, hautokuja kuingilia.
Anasema bwana tumrudishe Marekani huyu.
No, huyu ni raia wenu, dili na raia wenu. Ila mtu kuna raia nchi moja, mtapigiwa simu, issue itakuwa ni nyingi sana. Ni issue ambazo za wizara na wizara sasa zinaweza kuingia. Sio kwamba ataachiwa sababu amefanya kosa, no. Ila kuna discussion kubwa sana itakuwepo pale, na baadaye kama negotiation inakuja makubwa namna ile pale, kwa sababu ni mtu ana uraia wa nchi moja. Kwa hiyo kama tunataka kuprotect zaidi, mpe mtu uraia wa nchi mbili, mumtiti yule mtu kama Mtanzania. Akifanya kuja ukimpiga kofi, wewe ni Mtanzania tu, tutafanya nini? Unadili naye kama Mtanzania. Ila ukidili naye kama mtu raia wa nchi moja, hiyo ni issue nyingine. Kwa sababu lazima moja ya majukumu ya consul sio kutoa visa, ni kudili na matatizo ya raia wa Marekani akiwepo hapa nchini. Lolote lile pale, hata afanye kosa gani, lazima kuna vitu vingine mwanasheria atatolewa na wenyewe. Sio kila kitu gani kitatolewa na wenyewe. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana tunakuja kuvisaidia, tofauti na kwamba kama unataka kuprotect kitu fulani, ni kwamba mtu akiwa raia wa nchi moja ni faida kubwa katika nchi, katika usalama vile vile.
Tutakuja kuendelea kwenye hizo faida, lakini pengine kwa dakika chache ili swali la kuna wale ambao huwa wanapigwa punishment ama wanapigwa punishment usikanyage Marekani kwa labda kwa muda fulani.
Usikanyage.
Yeah.
Hii pia tunatafsiri vipi?
Sasa wale ni kwamba ni mtu amefanya makosa, kama mfano amefanya forgery katika baadhi ya documentations, au ni kwamba kuna mtu kule alifanya crime fulani, ukirudi Tanzania unapewa usirudi tena Marekani kwa muda fulani. Kwa mfano, kuna mtu alifanya kosa la alikuwa miaka 20 amekuja Tanzania, amekuja Marekani akana kunywa pombe, akanaendesha gari. Obviously akapewa punishment kama kawaida. Ila alikuja Tanzania kwenda kuomba visa tena, kumbe kwenye system inaonyesha huyu jamaa akiondoka nchini asirudi tena Marekani kwa muda wa miaka 5. Kuwa ni mbani kwa muda wa miaka 5. Kwa hiyo unaweza kukwambia moja kwa moja au asikwambie kwa kwenye system yako kwamba huyu mtu msimpe visa kwa muda wa miaka 5 kwa sababu tu ya kosa lile pale alihatarisha maisha ya wa Marekani. Ndio maana kwamba moja kitu tunachokifanya huwa kawaida ni kuhakikisha kwamba immigration inakuja katika hizi nchi ni kuhakikisha kwamba unajua hizi sheria. Kuna sheria zetu sisi zingine au kacha yetu tunaona ni poa.
Kujua barabarani, pembeni ya barabara, sio umetoka hakuna fulani, ngoja ninywe pombe, unaenda kuendesha gari. Ni makosa ambayo tunaishi tunaona kitu cha kawaida, lakini kule ni makosa makubwa sana katika zile nchi. Ndio maana kwamba tunabidi tunaelimishana, ukifika usije karibu, kwa sababu kwamba sheria za huku ni tofauti na utamaduni wetu.
Ndio. Yusufu na msikilizaji ambaye anatusikiliza, kuna kitu cha mwisho nitakiongea, lakini twende kwanza, tutakwenda kwanza break kwenye habari, si ndio eh? Tukitoka hapo mimi nataka nije kujua kwamba bwana mkubwa yuko Tanzania lakini ni raia wa Marekani, amezaliwa Tanzania. Je, akifanya kosa la jinai ngome inamhusu Segerea au atarudi mtoni? Hiyo ndio tutakuja kulisikia baadaye hapo. Ndio.
Diaspora ambaye anaishi Marekani. Ulikuwa umemuuliza swali.
Swali langu lile lile. Yeye ni raia wa Marekani, kazaliwa Tanzania hapa, tumeishi naye hapa, amekulia hapa na kila kitu, lakini sasa hivi ni raia wa Marekani, sio raia tena wa Tanzania. Sasa hivi yuko Tanzania hapa. Inawezekana kaendesha gari, kapata ajali, kasababisha ajali, amekamatwa na polisi ndani. Ndio namuuliza mahabusu anaenda Segerea au anarudishwa kwao Marekani? Hebu tuambie.
Yaani kwa maana kwamba mtu ukifanya kosa
Ukifanya kosa lolote lile.
Yeah. Kikawaida ni hivi, haijalishi wewe ni raia wa nchi gani, sheria za nchi unayokuwepo lazima zifuate mkondo.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ukifanya kosa hapa utashtakiwa na utaenda jela kama kawaida.
Mm. Mm.
Na utaka kuprove hivyo, wiki kama moja, wiki hii, wiki moja mbili zilizopita, kuna Marekani mzungu mmoja alikamatwa na madawa ya kulevya mwaka 2018, hukumu yake ndio imetoka.
Mm. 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 Mm.
Amefungwa sikumbuki miaka 10, sijui 10, miaka mingi ya kutosha tu. Alikamatwa na kama kilo 2 za mambo ya cocaine sio mambo gani hapa airport Tanzania. Kwa hiyo haimuondolei. Kuna tofauti kati ya raia na mtu ambaye ni wa kawaida na diplomat. Diplomat ana immunity fulani anakuwa nayo, lakini raia wa kawaida haikuondoka sababu tu wewe ni Marekani au ni Mwingereza. Ukifanya kosa Tanzania unashtakiwa kwa sheria za nchi husika ya Tanzania na utaingia jela kama kawaida.
Mm. Okay, lakini kuna ile moja ile kuna yule jamaa mmoja alikuwa somebody Scuba, sikumbuki.
Escobar.
Anakumbuka jamaa alikuwa Scuba, sio alikamatwa sijui Lindi ile, Scuba nakumbuka yule jamaa madawa yule.
Escobar, Escobar.
Alikamatwa lakini mwisho wa siku akasafirishwa akapelekwa zake Marekani. Na nilikuwa najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na hilo swali.
Sasa kuna makosa ambayo tayari labda mtu alikuwa yuko wanted nchi fulani ambayo unajua hizi nchi zinakuwa zina mikataba kwamba vile vile unaenda kuwa kwa punished.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hili kosa litajumuishwa na kule atapigwa mvua.
Angalia, sio tu huyu ambaye nadhani ni juzi tu umekamatwa mtu fulani wa South Africa ambaye alifanya matukio Arusha kule.
Amekamatwa Arusha huko.
Yes.
Naona amekamatwa na amerudishwa kule kwao.
Yeah. Kwa hiyo ndio hizi nchi zinakuwa zina mahusiano. Na ndio maana kwamba chukua mfano ndio hivyo, anatafuta tali kule.
Mm. Wana anakuwa na kule pia alifanya kosa.
Kwa hiyo kesi zinaendelea na watamuongeza na mvua ya huku wanamuongeza. Ndio maana kwamba tuchukulie mfano ukipoteza passport, kwa nini unaomba ukaripoti polisi?
Mm.
Ukisharipoti polisi, polisi wanaingiza kwenye database ya Interpol. Ili akitokea hata mtu mwingine akaja kutumia ile passport yako, wanakamata.
Mm.
Kwa hiyo ni kwamba kuna tracking ambayo ni dunia imekubaliana kwamba, lakini kuna nchi zingine zenye hazina mikataba labda na nchi fulani, lakini hizi nchi nyingi zinakuwa zina mikataba kwamba mtu akifanya kosa tunamextradite, tunamleta katika nchi yetu, tutamfunga. Kwa hiyo akikamatwa hapa atapigwa mvua hapa. Kwa kama akipelekwa Marekani, zile mvua ambazo zinaendelea kutandikwa, ataongezewa zingine kule kule kama kawaida.
Okay, nje ya Mike Yusufu alituambia kuna kitu anataka kutuambia kuhusiana na mambo ya kuzamia, mambo ya jinsi gani unaweza kwenda Marekani, lakini nadhani naona kitu cha kwako.
Nilikuwa nataka niulize hapo kwamba mtu anafanyaje kwenda Marekani?
Mm.
Taratibu ziko vipi?
Ndio. Sasa kuna njia nyingi sana za kwenda Marekani au Ulaya au Canada kwa ujumla.
Yes.
Napenda kuwaasa vijana wengi wa sasa hivi. Kuna narration mbili kwamba kuna ile ya zamani ilikuwa bwana unauza deki kama ya kwenda Afrika Kusini na nazamia meli, huwezi kuzamia meli sasa hivi, hivyo vitu havipo. Kwa no matter mchongo gani unaopata, lazima mchongo uwe legit, kwa sababu lazima ukagonge visa ubalozini. Kwa hiyo kukupa visa kama umetumia document za ajabu utajijua, lakini wakikuruhusu kugonga visa ukaingia kule ndani, hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kwamba ukienda katika zile nchi, huna haja ya kuwa illegal katika ile nchi, kwa sababu kuna njia nyingi sana unaweza kuzitumia kuendelea kubaki kule kihalali. Kosa la watu wengine wanalifanya ni hili hapa, akifika kule imebaki mwezi mmoja au wiki moja visa kuisha, ndio anasema bwana, hivi naweza nikabaki vipi? It's too late. Kwa unapoingia katika nchi ile siku ya kwanza, anza next move, na baki vipi? Mimi naenda mwaka 2008 na ripoti Marekani siku ya kwanza, wiki hiyo hiyo nikaanza process, sababu nilikuwa na program ya miezi 10. Wiki hiyo hiyo nikaanza process ya kuweza kujiandaa ku apply program nyingineyo ambayo ilikuwa ni masters scholarships. Unaona, kwa naangalia next move yangu ni ipi from day one, sio kushtukizana. Kwa kuna njia nyingi za kwenda sasa hizo nchi. Njia ya kwanza, kwa mfano kwenda Marekani, kuna njia ya kwenda kwa shule. Sasa shule unaweza kwenda kujilipia au ukaenda kwa njia ya kupata udhamini wa elimu ya juu, yani full scholarships. Kwa hiyo unajua, angalia una vigezo gani.
Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini kuna watu wengine wanataka kwenda kusoma kupata degree. Marekani wana program nyingine ambayo ni international student, lakini ambayo ndio kusoma kusoma degree. Kwa mfano wewe unaweza kusema umeenda kusoma video production, sio degree, ni certification maalum. Mimi naenda kusoma urubani, mimi naenda kusoma drum ile pale, mimi naenda kusoma kuwa DJ. Hamna degree ya DJ Marekani, ila kuna baadhi ya vyuo kama kina DJ LB wanakuwa na studio zao, lakini kwamba kuna vyuo fulani yani zimekuwa institution maalum zinaruhusiwa kusponsor kukupa visa, inaitwa M1 visa, ni non degree programs kwa international students. Kwa kuna za namna ile pale. Kwa sababu mtu anaenda kusoma, anaenda kusoma degree, unaenda kusoma program nyinginezo. Mtu anaweza kwenda kule kutembea, kumtembelea ndugu yake, rafiki na mambo mengineyo. Kuna utaratibu wake. Lakini mtu mwingine anasema mimi naenda kwenye training, naenda kwenye conference. Wewe unaweza kusema bwana, mimi naenda kwenye multimedia conference Miami. Kuna procedure, kuna mikutano ambayo unabidi ulipie, kuna mikutano ya bure. Kwa wale utakaoenda kwa kulipia kule, utaonyesha documentation, wanakupa documentation fulani, na wewe unaenda kule, iwe ni kutembea, iwe ni shule, iwe ni kwa nini, lazima una documents kuonesha kwamba mimi naenda kule, sina lengo la kubaki kule, hata kama ndio lengo lako ni hilo. Unawaambia unaenda kuangalia documentation. Na ndio nawaambia watu wengi sana, andaa professional profile yako iwe nzuri. Kwa mfano, wewe una duka la kwenye Instagram, unaweza kupokea hata milioni 5 kwa mwezi, wapo wanafanya hivyo. Lakini uenda pale kwa visa ubalozini, hawana rekodi kama wewe ile duka lako ni kampuni umesajili BRELA. Wewe huna business account, unasema mimi na business, tuonyeshe business account yako iko wapi? Unasema mimi ni mfanyakazi, mshahara wangu shilingi milioni 1, kwenye benki una milioni 70 kwenye benki account. Unajua sasa huu ni uongo kwamba umeingiza au umeumua zile pale. Kwa kuna vitu ambavyo inabidi uendane navyo katika mazingira hayo hapo. Ukiachia kwenda kutembea, kwenda kwenye conference, kuna mtu mwingine anaweza akasema kwamba kuna mfalme Marekani wana bahati nasibu ambao tunaita ni green card lottery kila mwaka. Watanzania tunacheza ni wachache sana. Ukishinda unapewa permanent resident, maana yake unaingia Marekani, unaruhusiwa kufanya kazi, utaomba visa tena maishani kwako kote kwenda Marekani. Kwa kila mwaka anachezeshwa. Kenya wanashinda, wanaomba watu karibia 500,000 laki ngapi, wanashinda at least watu 3,000 4,000. Kongo wanashinda tu 5,000 6,000 kila mwaka. Tanzania mwaka juzi tulishinda 103, mwaka jana tumeshinda 165. Mwaka huu matokeo yametoka mwezi wa 6, tarehe 6 mwezi wa 5. Idadi kamili walioshinda Tanzania wangapi tutaijua tarehe 15 mwezi wa 8, lakini bado itakuwa haitofika 250, itakuwa bado ni ndogo kwa sababu bado watu wengi hatuto kuvifanya hivi vitu. Na kwamba kama Green Card Lottery ni bure, 100% bure. Piga picha yenye vigezo vyako unavyotaka, ile passport kama visa Marekani, kajaze form pale mwezi wa 10, kila mwezi wa 10 ni application, ni online free kufanya ile application. Ukishinda hiyo hapo. Sema mimi na kituo hapa na ofisi hapa Tanzania imefungua. Kama ni yaani mtu anaweza kaja akapiga picha pale, au hata Mlimani City. Unapiga picha ambayo ina vigezo kwa shilingi 20,000 na tutakusaidia kufanyia hiyo application ule muda ukifika. Lakini kwamba ni vitu ambavyo vinakuwepo vya namna ile pale. Haya, kuna mtu mwingine anasema mimi nataka niende Marekani kwa njia ya internship. Kuna hizi hasa watu wanasoma kilimo, tunakichukulia poa. Marekani hizo fursa ziko nyingi sana. Umesoma swala la utalii, masuala ya hospitality, Disney, SeaWorld, hizo program kila mwaka zipo, internships zipo. Wewe ni pastor, sijui ni mchungaji, sijui ni imam, kuna religious visas. Angalia possibility ile pale zinakuwepo. Wewe ni mfanya biashara, take to the next level. Baada ya kufanya biashara ya kuchukua mzigo China, anza kusema possibility ya kuchukua mzigo Marekani. Utofauti wake ni upi? Product za kutoka China ni made in China, lakini zinauzwa Marekani ni level nyingine tofauti na huku. Kwa inabidi ujue jinsi gani kununua mizigo bei nafuu kule, tutakuelekeza. Mfano, ukifungua kampuni as a wholesale company in Marekani, ambapo kufungua obviously ni dola 25, sio kitu cha ajabu. Ukifungua kampuni Marekani kama wholesale company, ukinunua bidhaa zako zote kwenye makampuni mengineyo, hutolipa kodi kwa sababu unanunua ili ukauze. Kwa hamna double taxation. Kwa unaweza kununua ile mzigo kwa bei nafuu, bei ya kiwandani, ukaja kuuza huku Tanzania. Kwa kuna fursa nyingi sana za kwenda kule, lakini kubwa zaidi ukienda kule, angalia usianze kwenda kuwa illegal, lakini mbili, kumbuka unaenda kuwakilisha wewe mwenyewe, familia yako, taifa lako la Tanzania na bara zima la Afrika. Kwa hiyo usije ukatuaibisha. Ukizamia kufanya mambo ya ajabu, utaishia jela, utashindwa hadi mzazi wako anafariki, unashindwa kuja Afrika kuwatembelea.
Tarudi hapo, twende mtaani tukawasikilize wananchi.
Ndio.
Tuko na Bwana Ernest Makulilo. Labda kwa wale ambao wanatusikiliza sasa, kwa yote ambayo tumeyazungumza kuhusiana na uraia wa nchi mbili, Marekani na vitu kama hivyo, labda yapi ya sasa kwenda kwa hao wanaohitaji kwenda Marekani, wengine kuhitaji kupata fursa zingine ambazo ziko huko Marekani.
Kitu cha kwanza hasa kwa wanafunzi tuanzie, waanze kuinvest kutumia social media vizuri. Resources sasa hivi ziko nyingi sana online. Yes, tuangalie entertainment na udaku, lakini tutumie resources vizuri.
Ukija kuangalia kutoka kwenye masuala ya social media hizi hapa, ni kwamba anza kuona tamaduni za kwenda kwenye balozi hizi hapa. Ukienda balozi wa Marekani kuna resource center pale, library free kuingia mle ndani. Kuna sessions za masuala ya scholarship zinatolewa na balozi wa Marekani. Balozi karibia zote wanakuwa na vile vitu. Ni kitu cha pili cha kuzingatia.
Wana free, yani wanakupa hizo details, information.
Free information, free. Na hata kama kwenda masuala ya kusoma, ukienda pale kuna session kwamba jinsi ya kupata visa. Wanakwambia, na sio kwamba ni kificho. Hata kwenye website yao, njoo na document hii, document hii, document hii. Wanakwambia hivi vitu viko hapo, viko wazi. Kwa wazazi, in my opinion, punguzeni kupeleka watoto wenu katika nchi za mfano kama China, sijui wapi, kwa sababu ile pale unalipa hela kubwa, alafu bado yule mtu akimaliza una create dependence, ataendelea kuwa unamtumia dada hela matumizi, kwa sababu nchi nyingi haziruhusu kufanya kazi za huko za Asia. Lakini ukienda katika nchi za dunia ya kwanza, Ulaya, Marekani, Canada, Australia, New Zealand, bado huyo mtu kisheria anaruhusiwa kufanya kazi. Kwa hiyo tukimpeleka kule utatumia gharama yako fulani, lakini yule mtu hatakuwa ana depend tena kwa mzazi hapa, na anaweza kusaidia hata kumsaidia mdogo wake mwingine ampe ada na vitu vinginevyo. Kikubwa kama unataka kujilipia au unaenda kutafuta scholarship, hakikisha unapata correct information na uweze kuzipata kitu kama cha namna ile pale. Lakini unapokuja ughaibuni, kumbuka it's not about you, unakuja kuwakilisha taifa na bara zima la Afrika. Kwa upuuzi utakaofanya, unaona ma immigrant wa Afrika matatizo ndio hayo, unaona wa Tanzania ndio alivyo. Ukifanya mazuri unasema, unajua walikuwa jaji, wao jamaa wanafanya kama unavyowasifia Wakenya, unavyowasifia wa Nigeria wakiwa kule ughaibuni, unavyoshikamana. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa tukifahamu hicho hapo. Na wewe ukienda ughaibuni usiwe kamati ya roho mbaya. Maana kuna wengine tulioko kule, ukiambia bwana hivi wewe uliendaje? Bwana mimi Mungu tu bwana. Haya, mwambie bwana vipi vipi nitaka nije nini huko? Bwana maisha ni magumu sana, bora usibaki tu huko huko bwana. Nyumbani kumenoga. Sasa kama kumenoga mbona urudi?
Ndio. Sasa hiyo story bwana hiyo kwamba baki huku huku kuna fursa nyingi, kafuge kuku kama kalime mahindi.
Anakwambia kafuge kuku. Wewe mbona huji kufuga kuku kutoka Marekani? Kwa hiyo sisi tuko nje, tusiwe kamati ya roho mbaya.
Ndio.
Alafu vile vile waliobaki huku tusiwe na bifu. Mtu kutoka nje na kubaki Mtanzania bado wote ni wamoja. Ni kama vile mtu kutoka Dar Kigoma, mtu wa Kigoma kuja kwa Dar es Salaam. Haimaanishi kwamba mtu wa Kigoma Dar es Salaam wao na bifu tena, kwa sababu wote ni waha wale wale. Lakini wao mimi no, ni kitu kama cha mlele pale. Tunaenda popote pale, kikubwa tusisahau tulipotoka, tuwe wamoja katika masuala mazima ya kitaifa na haya hapa. Na mwisho kabisa mimi napenda kuishukuru serikali. Kwamba naishukuru serikali kwanza, moja, issue ya hiyo hadhi maalum tu kwanza.
Ndio.
Japo tunataka dual citizenship, lakini kusogea mpaka kwenye hadhi maalum tunashukuru kwa kuanzia mpaka hapo. Unaona mambo yanaweza kufanyika, tunayaona ku database hiyo ya diaspora, kuruhusu sijui benki kufungua account. Kuna hii swala zima la hiyo hadhi maalum ni permanent residency status ambayo mheshimiwa waziri anaweza akaitangaza leo au karibuni hivi. Ni vitu ambavyo vya msingi mno, lakini tunachokitaka iwe ni zaidi ya pale, kwa sababu watu wengi wanahofia kuwepo kule nje kwamba hii hadhi maalum unaweza kuichukua anytime. Kwa tuweke kwenye kikatiba zaidi, tumpe mtu uraia pacha. Ondoeni yale mambo mnajua kwamba ni ya security, bwana huyu mtu asigombee urais, asigombee cheo fulani, asishike vyeo fulani. Tuko tayari kwa hilo hapo. Lakini na kitu kingine ni kwamba na tuko ughaibuni, tuitrust serikali. Kwa sababu ni kwamba kuna kipindi kingine tunaona kwamba hawa watu, yani kwamba kila kitu serikali, wana nia mbaya na sisi. No. Sio kila kitu wana nia mbaya na sisi. Kuna wengine wana nia nzuri. Kikubwa tu katika meza moja wote tuongee, tuweze kuelimishana na kuweza kuelewana. Na huu ni mjadala wa kitaifa. Unaona? Ni mjadala wa kitaifa kwa sababu ni kwamba ni kwa faida ya nchi, ni faida ya vizazi vijavyo. Unaona? Watoto wangu wanakula migebuka. Nimekuja nao mwezi Juni mwaka jana, nimewaleta wote hapa Tanzania. Unaona? Ni mazingira ambayo wanakuja wenyewe wanajiproud kama ni Watanzania. Unaona? Yes, ni Wamarekani, lakini wenyewe wanajiona zaidi wa Tanzania kwa sababu baba yao na kwao pale na mambo mengineyo. Kwa hiyo tusije tukaruzi vizazi vyetu. Mbeleni tunataka timu yetu ifanye vizuri. Mbeleni tunaweza kumsifia waziri mkuu wa Uingereza alikaa Tanzania. Alikaa Tanzania. Mimi nimekulia miogo hapa, hamtaki kuniclaim, lakini wa Uingereza, yule Mhindi wa Uingereza mnamclaim ni wa kwenu. Kenya mnamclaim ni wa kwao. Mbona mniclaim mimi ambao nimekulia hapa na nataka kuwa proud kuwepo hapa? Kwa hiyo ni kwamba yes, hii hapa iwe ni transition, lakini uangalie jinsi gani official kuiweka kikatiba zaidi kuweza kuhakikishia watu kwamba hii hapa yes, tunaanza na hadhi maalum towards dual citizenship. Yes, serikali sasa bora, we are not so sure, wananchi wako sure zaidi kwa hili swala. Tuanze na hii hadhi maalum, lakini miaka mitatu, baada ya miaka mitatu unaruhusiwa, au baada ya miaka miwili unaruhusiwa kuomba uraia pacha. Wewe kama individual, iwe jukumu lako. Kwa sababu vile vile kuna watu wako nchi zingine, kwa mfano Oman au nchi zinginezo, wenyewe wamechukua uraia kule na ule nchi na nataka uraia wa nchi moja. Maana yake kuchukua la Tanzania anaukana kwa kule tena na yeye. Kwa hiyo ruhusu kwamba kuwepo kuna hadhi maalum, ruhusu kuwepo na uraia pacha, alafu mtu achague anataka kwenda kwenye kitu gani.
Katika mazingira hayo hapo. Lakini kubwa zaidi nashukuru nyie kwanza kunitafuta, kuweza kukaa chini na kuongea hizi mada ambazo ni elimishana, na mmeenda mtaani mnaona maoni ya wananchi. Tunataka hii ni elimu ya ni taifa, sio swala la diaspora, sio swala la CCM, sio swala la Chadema, sio swala la viongozi Samia na timu yake ambapo Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa. Tunataka iwe swala la kitaifa. Na hii inakuwa ya kitaifa ndio pride ya watu na kuwepo pale. Watu kwenda nje iwe kitu cha kawaida. Isionekane kwamba ukienda nje basi ametoka huyu mtu. Akaenda nje huyu sio Mtanzania tena. Beberu huyu mwenzetu, beberu mweusi. Huyu akaenda nje, huyu anaanza kutulingishia, anaanza kusema bana anaenda location. No. Tuwe wamoja katika mazingira ya namna ile pale. Wote ni wa baba mmoja, mama mmoja, wote wa Tanzania wote.
Shukrani sana Bwana Ernest Makulilo, diaspora ambaye anaishi Marekani, amezungumza vingi sana. Na nasi sema tukushukuru pia wewe ambao unaendelea kusikiliza hii elimu ambayo unaendelea kuipata kupitia Kiss FM kubwa kuliko.
Yes, tunazungumzia masuala mazima ya kwenye hizi stendi ambazo zina.